Poa nini?
Kuna kitu nilikuwa nakuambia.
Kitu gani?
Si wajua kabisa mimi ni mjamzito.
Ah, hizo mporojo zako bana. Ujauzito kutoka wapi wa nani?
Si ni wako?
Ah, ni mambo yako bana.
Alafu sahihi ujue huko nyumbani huko nimepewa tu siku mbili nimeambiwa niondoke. Sasa nitaenda wapi?
Siku mbili gani?
Si siku mbili za kuondoka.
Watu wa kwenu wacha wazimu hao bana. Mimi sijakutia ujauzito, una ujauzito wangu. Sawa?
Ni wako ujauzito, ni wako.
Ujauzito gani wewe?
Sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje mimi?
Wenda ulee utamalizana na watu wa kwenu bana.
Sasa sikubali tu, please.
Nikubali nini?
Sikubali kwa ujauzito ni wako ama
Nitaenda kufugia wapi mimi?
si kwenu?
Kwetu wapi? Sina nyumba mimi, bado nalala kwa mama na baba.
Mambo.
Karibu.
Asante.
Karibu. Kulikoni?
We, kuna makubwa.
Ngoja niweke kalamu niambie. Ah, nini kilikukuta? Mbona umejaza tumbo hivyo?
Niko na mimba mwenzako, lakini sasa huyo mwenye nyumba amekataa. Sijui nafanya nini, alafu nyumbani ndio nimeambiwa nitoke. Alafu sasa hivi unaniona hivi nimetoka kwa mimba yenyewe sijui ni ya Kasimu, sijui ni ya Hassan, sijui. Lakini nimemfuata Kasimu nikamwelezea. Ananiambia hiyo mimba si yangu, sijui nini, akanitukana, akanifukuza. Sasa hivi basi hata niko njia panda, sijui nitaenda wapi. Nyumbani nako nimefukuzwa, sijui nitaenda wapi.
Maskini, pole. Kwa hiyo wewe hiyo mimba hujui ni ya nani?
Kwa kweli sijui.
Shosti, mimi sijui nikushauri vipi, lakini hivyo venye umefanya, umejichanganya. Mjini watu wanaishi na mipango. Wewe unajisheshia hivyo tu. Eti oh, mwanamume huyu sijui ni yupi, kila mwanamume ulikuwa mdandia eh? Sasa jipange na hiyo mimba yako. Mimi nakusaidia vipi?
Nisaidie.
Mimi mwenyewe ninaishi na wazazi wangu hapa, kumbe nikusaidie wewe? Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, sasa wewe ubebe. Imekufika na sasa ndo unafaa uilee, maana hiyo ishakuwa ina miezi mingapi? Mbona kubwa hivi?
Na miezi kama mitano hivi.
Sasa hiyo haitoki shoga yangu, nenda ukalee mimba yako, uzae mtoto unyonyeshe, ndo ujue raha kulea. Sasa huo ndo utamu wa kudanga huo.
Sasa nitaendeleaje peke yangu na sina kazi?
Mimi siwezi kushauri, utajua mwenyewe. Nenda, nenda, nenda. Sitaki wageni hapa, nenda. Kama hilo ndo limekuleta, mimi siwezi nikakusaidia. Pambana na hali yako. Ha! Na bado tena nilijua tu. Ati ha, mimi nina mimba. Nenda, nenda, sikutaki. Nenda, nenda. Nina mimba, nina mimba. Nisaidie shoga yangu, nakusaidia nani? Ishi na ujanja. Shoga yangu. Poa, hata nilikuwa natoka. Naenda zangu shughuli zangu kutafuta tafuta tena. Lakini ufanya vizuri kuja, niko na la moto moto kabla alianze kuvurukuka shoga yangu.
Eh? Nipe.
Una kifua basi cha kuzuia? Maana huu ni umbea moto moto. Mimi ndo ninaupokea wa kwanza. Yaani hapa mtaani hapa. Mimi ndo ninaupokea kwanza. Una kifua nikupe?
Kama sina nitabidi niubebe na mgongoni.
Au sio? Shoga yangu basi tunamjua Fau jamani.
Mhm. Mm.
Analimimba tena alivyomjinga na akili mbovu. Eti ananiambia, "Oh, mimi nina mimba.
Mhm.
Mimba yenyewe ni ya miezi mitano." Miezi mitano unakaa na mimba na miezi mitano wewe.
Mm.
Mjini unakaa mimba na miezi mitano. Hakujua toka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka inafikia watano ndo mimi nina mimba tena nkuja kwangu nisaidie. Mimi na mimi nani? Ha! Nimemfukuza kama mbwa. Toka naambia sitaki mtu mwenye. Mimi mwenyewe na meza dawa zangu najijulilia. Yeye tankwenda shika mimba tena mwanamume mwenyewe hajulikani mwanzo wala mwisho.
Mhm.
Visharobaro ametembea na wanaume karibu 6.
Ah, hey, nakwambia he, umefanya vizuri kunipasha nakwambia eh.
Ndio hivyo.
Yaani nitafanya bidii mimi nikipata umbea wowote mpaka nikufikishie swaiba wangu. Ah, nakwambia he, alifanya vizuri maanake kudanga vipi?
Ndio hivyo basi. Kudanga kushafika mwisho sasa.
Ashawezwa sasa, tutamwona kaa atanenepa ama atakonda.
Si ndio? Mwenyewe nakwambia alikuwa anajishaua mtaani. Oh, mimi ndo mzuri. Oh, sijui na nini. Sasa ndio hivyo shoga yangu.
Na nakwambia sahihi, tutamuona sahihi eh.
Umbea ni huo.
Tutamuona na uzuri wake wenye alikuwa akisema tutampeleka wapi. Ah.
Na uzuri wake sio ushamponda eh? Ha, shoga yangu mimi naenda.
Halo, na bado.